Madhara ya mafuriko baada ya mvua kubwa inayoshuhudiwa kote nchini. Katika eneo la Kiamaiko, wakaazi wamelazimishwa kuhama nyumba zao baada ya makao yao kusombwa na maji. Na kama vile mwanahabari wetu Kisewa Emory anavyotueleza ni kwamba wakaazi hao hawajui wataenda wapi shule zitakapofunguliwa Jumatatu, licha ya naibu rais kusema kuwa shule 64 hazitafunguliwa siku hiyo.
Hii ndiyo taswira katika eneo la Kiamaiko. Maelfu wa wakazi katika eneo hili wameathirika na madhara ya mafuriko ambayo yameshuhudiwa wiki hii. Shule ya msingi ya Valley Bridge ni mojawapo ya sehemu ambazo wakazi wa eneo hili wamekita kambi wakitafuta usaidizi baada ya kupoteza mali yao.
Mimi kama mtu wa hii area ningependa kuomba serikali tafadhali waweze kuleta msaada, wasaidie wamama wengine vitu zao zilienda na maji, wengine wamepitia shida mgumu tangu mvua inyeshe, wengine manyumba zao zilienda na maji.
Wakazi hao wanasema wanahofia kuwa kina mama na watoto wanaweza kupata matatizo ya kiafya kwa sababu ya kulala chini, huku pia wakiwa wamesongamana.
Environment iko chini, afya wako sawa. Tunataka hata usaidizi kwa watu wa afya. Na wanalala chini, hakuna blanketi, hakuna anything, hakuna, hawana chochote.
Sasa hali ya watoto iko mbaya sababu hiyo baridi inawaingia, wengine wako na asthma, wengine ni watoto wadogo wenye wamezaliwa juzi.
Tatizo lingine ni kuwa shule hii inapaswa kufunguliwa Jumatatu wiki ijayo, na wakazi hawa hawajui wataenda wapi shule zitakapofunguliwa. Hata hivyo, naibu rais amesema kuwa huenda ikalazimika kuahirisha tarehe za ufunguzi wa shule kutokana na hali hiyo. Mashirika mbalimbali kama Joy Divine yametoa usaidizi kama chakula na nguo kwa wakaazi katika eneo hilo. Katika mitaa ya Kiamaiko, wakaazi mbalimbali walionekana wakijaribu kuokoa baadhi ya vitu ambavyo walikuwa navyo kabla ya mafuriko, akisisitiza kuwa hali si hali katika eneo hilo.
Hakuna usaidizi tumepata kuanzia saa hii. Tuko tu hivi, hata chakula hatuna.
Wakazi hawa sasa wanalilia serikali kuwasaidia kwa kina, wengi wakisema kuwa hawajapata usaidizi wowote. Kisewa Emory, TV47.